Ninataabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungo.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadama. Kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Ukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana. Sawa nimekosa, maana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu tazani makosa wana wananiweka.
Ndiyo mkuu. Kuna habari gani?
Mnajua kwa nini nimewaita hapa duniani?
Hapana mkuu.
Sasa inatakiwa mnisikilize mimi kwa kila kitu.
Sawa mkuu.
Kuna adui yangu alimchukua ndugu yangu akamficha kwake. Huyo adui ni mchawi mkubwa. Kwa hiyo nimewaiteni hapa ili tuweze kupambana naye mpaka pale nitakapomuona ndugu yangu akiwa mikono salama.
Sawa mkuu.
Sasa ondokeni hapa, kafanyeni mazoezi, mkaongeze nguvu za kichawi ili mpate nguvu za kupambana na huyo adui.
Sawa mkuu.
Taarifa yote?
Ndiyo mkuu.
Taarifa gani?
Mkuu, kuna taarifa nimezipata. Kuna mtu kaja duniani kwa ajili ya kumkomboa ndugu yake ambaye tumemfungia kwenye kile chumba.
Nani huyo ambaye anaweza kuja kwenye himaya yangu? Nimeshaweka vitu vyangu, Nimepambana huku na huku, nimeshaua wachawi wote. Ni nani ambaye ana mabavu ya kunizidi mimi? Ni nani huyo? Hakuna mtu wa kuja kunisumbua mimi. Nimeshaweka kila kitu, nimeshamaliza, nimepambana, nimeua yule mchawi, yule Rugangila, nimeua yule nani, wote wameshaisha. Ni nani huyu? Ametokea wapi? Hakuna mtu ambaye anaweza kutusumbua. Uchawi tumeununua. Kuna mkuu wangu ambaye alikuwa ni mkuu, alikuwa anaaminika na ndo alikuwa namba moja hapa duniani. Sijui unanisikia binti yangu? Huyo mtu huyo babu yangu kanirithisha uchawi na akashaniambia kwamba huu uchawi nimeulisi kutoka kwake na bado nitaendelea kutesa. Kwa hiyo huyo mtu ajipange kuja kwangu, lakini naye tutamfanya kama tulivyomfanya yule kijakazi wake, si ndio?
Ndiyo mkuu.
Ah, hiyo imeisha. Yaani kweli kuna watu ambao wanajitahidi sana kutafuta vita, ila nitawaonyesha kwa sababu mimi vita yangu sijawahi kukwama. Wote wamekuja kama huyu kijana ambaye anajifanya yeye katokea duniani kuja kupambana na mimi, ila nitamuonyesha. Sijawahi kufeli katika hili jambo. Hili jambo nitamuonyesha, nitamuonyesha, nitamuonyesha. Ufalme wangu utabaki kuwa pale pale. Nitatesa, nitatesa vizazi na vizazi, hakuna atakayenisumbua. Tutapambana, tutapambana. Ngoja nikaandae majeshi yangu kwanza, ngoja nikamfuate huyu ndugu yake anieleze vizuri kijana huyo ni nani na ana nguvu gani.
Mkuu, vipi, kuna tatizo kwani?
Ndiyo binti yangu, nataka umpe adhabu, tena adhabu kali sana, ili huyo ndugu yake aje apambane na mimi. Unanielewa?
Sawa mkuu.
Mina taabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani?